Rais alitoa vitambulisho ili wajasiriamali wadogo wanapovipata wasibugudhiwe na mtu yeyote. Sasa kitendo cha hizi pesa kutokuwasilishwa kwa wakati kunaashiria kwamba kuna dalili aidha ya ubadhirifu au uzembe uliofanyika mikononi mwa watendaji. Kwa hiyo serikali kwa maana ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alishatoa agizo na linatekelezwa hivi leo kwamba watendaji wote wanaodaiwa vitambulisho wote watachukuliwa, wataingia mikononi mwa jeshi la polisi, watahojiwa, lakini panapobidi watafunguliwa kesi mahakamani ili waweze hatua za kisheria zifuatwe. Kabla ya tukio hili tayari kuna jitihada mbalimbali zilishafanyika za kuita watendaji hawa kutoa maelezo, lakini pia kujikomiti kwamba wanatoa hizo pesa ni lini. Lakini mpaka sasa wapo ambao tayari walishajikwamua, lakini hii idadi imefikia hapa baada ya kupungua, na hakuna namna nyingine zaidi ya kuwaweka kwenye mikono ya sheria. Tuna watendaji wasiopungua 15 ambao wataingia kwenye mikono ya sheria. Watendaji wa kata mlioko hapa, msimameni. Watendaji wa kata, kuna watendaji kwenye uhakiki uliofanyika walitakiwa kuja na aidha pesa waliopata baada ya kugawa hivyo vitambulisho, kwa maana zile 20,000 20,000, au waje na vitambulisho vilivyopo. Ikaonekana katika kata zote kuna vitambulisho ambavyo havikueleweka viko wapi, kama vitambulisho 764. Hizi pesa, mkurugenzi, zipo mikononi mwa watendaji, kwa sababu pesa ya serikali ni pesa ya moto, hutakiwi kukaa nayo. Ukikaa nayo manake uko tayari kupoteza ajira, lakini hautaishia kupoteza ajira peke yake. Utapoteza ajira, lakini pia utaenda kuripoti kwenye eneo maalum lililotengwa kwa watu wanaovunja sheria. Mlango uko wazi? Uko wazi. Haji wa direct wale askari wapite hivi, au watumishi watatokea nje.
Vitambulisho vya wajasiriamali ni kosa kubwa. Wajasiriamali wameamua kununua vile vitambulisho kuvichukua. Wewe zile pesa hujazifikisha milioni 14. Hili jambo halikubaliki. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kutaka kusaidia wale wajasiriamali wadogo, lakini na pesa zipatikane kwa ajili ya kuandaa vitambulisho vingine na kutekeleza majukumu mengine ya umma. Na hatua zenu ni nzuri, mlizosema zile ni nzuri.
Watendaji ambao wanadaiwa vitambulisho 14 walitakiwa wawe mikononi mwa jeshi la polisi, lakini walioko mikononi mwa polisi sasa hivi ni watendaji 6, wale wengine hawakupatikana na jitihada zinaendelea za kuwatafuta waweze kuwajibishwa. Watu hawa wamekaa nazo hizi pesa. Ni kipindi cha robo yote kuanzia mwezi Machi mpaka tunapata taarifa ile wiki moja ya nyuma, ndio hizi pesa ambazo wamekaa nazo mpaka kufikia tarehe 20 mwezi wa 5.
Naitwa Fariji Josephat Stanley Shonde, ni afisa mtendaji wa kata ya Ipunga. Kiukweli sio sahihi kwa sababu zile ni fedha ambazo rais ametoa vitambulisho viuzwe, na fedha ikipatikana basi iwasilishwe TRA.
Mimi Msangamsila, afisa mtendaji wa kata ya Isansa. Kwa bahati nzuri kwangu mimi hilo tatizo hamna. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeshtuka kidogo kulisikia liko hivi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.